Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza watu wengi sana, lakini hasa wale mashabiki wa mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ni baada tu ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ameamua kuonesha upendo kwa Rayvanny na kwamba Rayvanny ndio msanii wake pendwa ambaye yeye Obama muda mwingi sana huwa anamfuatilia. Nikaona bwana, mambo haya kwa nini tusichambue kidogo, imekuwaje bwana Rayvanny anapasua anga za kimataifa kiasi hiki?
Hii ni tafsiri kwanza mwenyewe Mheshimiwa Barack Obama kwanza anapenda burudani, anapenda mziki, anapenda burudani kwa ujumla. Lakini ukiachilia mbali hilo, yeye ana asili ya Kiafrika. Ni tofauti na Wamarekani weusi wengine ambao wao wamezaliwa kule, wamekulia kule, kila kitu ni kule. Lakini Barack Obama wazazi wake wako Kenya. Yeye mwenyewe inavyosemekana alizaliwa nchini Kenya. Kwa hiyo tafsiri hapo ni kwamba ana Afrika fulani ambako kanamfanya yeye kuwa mzalendo, na kwa kuwa ana Afrika ambako kanamfanya kuwa mzalendo, basi anaona hana namna ya kurudisha fadhila, hana namna ya kuwatendea mema wa Afrika ni zaidi ya kuwa na kategori kama hizi, ukiachilia mbali misaada inayosaidia baadhi ya nchi za Afrika na project alizonazo, lakini hii pia ya kuchagua wasanii pendwa kwake yeye kwa upande wake waliofanya vizuri ni chachu kwanza kwa wasanii, inawapa nguvu wasanii. Unajua Barack Obama ni mtu mkubwa sana. Kwa unavochaguliwa mwaka huu na Barack Obama, tafsiri ni kwamba wewe kwanza utakuwa, na kama sio kukua tayari umeshakuwa, na tayari dunia inaanza kukuzungumzia. Kama amekuzungumzia Barack Obama na amekuchagua, amekuweka kwenye listi yake, nani atakayepinga?
Obama kama Obama ameonyesha upendo kwa Rayvanny Chui.
Vanny Boy, Mnyakyusa, mtoto wa Mbeya, hatari sana. Next Level Music President CEO amechaguliwa, ameingia rasmi kwenye listi ya wasanii pendwa wa mwaka huu kutoka kwenye listi ya Barack Obama.
Nakumbuka mwaka 2019 Barack Obama aliweka listi yake ya wasanii wake pendwa. Mwaka 2019 aliweka listi ya wasanii wawili tu, Burna Boy pamoja na Rema. Unadhani kwa nini aliweka wawili tu? Alimweka Burna Boy pamoja na Rema na hakuongeza tena msanii mwingine?
Nadhani ukichunguza kwa ule mwaka ambao alimtaja Burna Boy na Rema bila kipingamizi chochote, ndio wasanii ambao walifanya vizuri na ndio wasanii ambao walipokelewa vizuri na jamii. Lakini hata kwenye upande wa tuzo ukichunguza ni mwaka ambao Rema alichukua tuzo nyingi sana na nyimbo zake zilifanya vizuri, lakini pia Burna Boy naye pia alifanya vizuri, alichukua tuzo, aliimba kwenye matamasha makubwa. Hivyo ndo vitu ambavyo inawezekana vilimpelekea Barack Obama kuwachagua hawa wasanii wawili, na ni kwa sababu walifanya vizuri katika nyanja zote, nyimbo zao, video zao, show zao, tuzo mbalimbali, kufanya show kwenye matamasha makubwa. Hivi ni vitu ambavyo vilisaidia sana Barack Obama kumpointi Burna Boy pamoja na Rema.
Unadhani kwa nini marais wengine hawaweki wazi wasanii wao pendwa, kwamba na yeye kila mwaka awe anatoa list ya wasanii pendwa? Hii tunaiona kwa Obama peke yake. Kuna siri gani?
Nadhani Barack Obama yeye ana mapenzi. Akiwa na mapenzi hataki kujificha. Kuna kiongozi mwingine ana mapenzi, anatamani afanye kitu fulani, lakini ana hofu kwamba nikifanya hiki kitu mimi jamii itanionaje, walimwengu watanionaje. Barack Obama hana hofu, anajiachia kile ambacho moyo wake unajisikia, hakifugi katika nafsi yake, anakiweka wazi. Kwa hiyo ni jambo jema sana tukipata viongozi kama hawa 10 tu, industry ya mziki ama sanaa kwa ujumla kwa Afrika itakuwa yeah.
Nimeona baada ya Rayvanny kufika kimataifa kiasi hiki, watu wengi wameweza kumpongeza Rayvanny kwamba da, inakuwaje Chui nafika kiasi hicho, lakini anyway tukupongeze kwamba ni jambo jema sana. Je, wasanii wengine kuna kitu chochote ambacho wanajifunza kwa Rayvanny?
Vipo vingi sana vya kujifunza. Kwanza nataka nianzie mahala kabla ya kuja kwenye swali lako. Kwa nini amechaguliwa Rayvanny na sio wasanii wengine? Hilo ni swali la kujiuliza ambalo kila mtu anajiuliza kwamba kwa nini Barack Obama amefikia hatua ya kumpoint Rayvanny wakati kuna wasanii wengine. Ni hivi, kama nilivyotanguliza awali, Barack Obama inaonyesha kwa tafiti nilizozifanya, huwa anaangalia msanii pendwa, msanii aliyefanya vizuri, msanii ambaye nyimbo zake zimepokelewa vizuri, msanii ambaye amefanya show kubwa, worldwide show kutoka bara la Afrika, lakini msanii ambaye amechukua tuzo kubwa. Sasa tukianza kwa Rayvanny, alichukua tuzo ya BET Awards. Ukiachana na BET Awards, Rayvanny amefanya matamasha makubwa jijini Paris akiwa na Maluma, amefanya tamasha kubwa Dubai akiwa na Nora Fatehi. Rayvanny huyo huyo amefanya show kubwa ya MTV ambayo hakuna mwanamuziki yoyote kutoka katika bara la Afrika ambaye ameshawahi kufanya show pale. Kwa hiyo haya ni makubwa ambayo Rayvanny ameyafanya, na ukizingatia nchi anayotoka ni Tanzania, ni ngumu sana. Ukiangalia ule mwaka aliomtaja Rema na Burna Boy wote wa Nigeria, ukiangalia list aliyokuwa anaitaja, wengi sana walikuwa wanatoka ukanda wa West Africa, Nigeria, Ghana, sometimes South Africa. Kwa hiyo kwa makubwa aliyoyafanya Rayvanny yamempelekea Barack Obama kumpoint Rayvanny kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mwanamuziki ambaye anatoka katika ukanda wa Afrika Mashariki ambaye amefanya mazuri kama Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ana deserve kuwa katika listi ya Barack Obama. Na ni dhati kabisa ukiangalia msanii kwa sasa Afrika anayefanya vizuri ni Rayvanny. Halina ubishi hilo.
Vanny Boy.
Vanny Boy huyu ni worldwide musician. Ni mwanamuziki ambaye soko lake linapenya Afrika, linapenya mpaka duniani. Amefanya na Luana ile video yake, katoka hapo. Ukiangalia hapa katikati kuna kolabo nyingi. Ukiachilia hizo tuzo nilizokutajia za BET Awards, hapa katikati amechukua tuzo almost 3 ndani ya mwaka huu. Tuzo almost 3 ndani ya miezi miwili. Kwa hii ni takwimu ambayo inazidi kumfanya Rayvanny achaguliwe katika tuzo, achaguliwe katika kategori ile ambayo Mheshimiwa Barack Obama huwa anaichagua. Lakini ukiachilia mbali hilo, ndio mwanamuziki ambaye ameweka rekodi. Ameweka rekodi kwenye Boomplay kwa kufikisha streaming milioni 100.
Milioni 100.
Mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki ameweka rekodi hiyo. Lakini Rayvanny ndio mwanamuziki ambaye amewahi kuingia kwenye chati za Billboard. Ukizungumzia chati za Billboard zinazotoka nchini Marekani, unazungumzia akina Migos, akina Lil Wayne, akina nani, akina Tyga. Rayvanny yupo, ameingia kwenye hiyo chati za Billboard. Kwa hivi ni vitu ambavyo nadhani na imani kubwa ndio vimemsukuma Barack Obama kumweka Rayvanny katika listi hii. Yeah.
Sasa mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy, president wa Next Level, amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana majigambo. Tumezoea kuona wasanii wengine wana majigambo, wakifanyiwa jambo fulani kubwa na mtu fulani mwenye jina lazima watambe mitandaoni, lakini tunaona Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana majigambo. Je, hii picha labda hili tukio angefanyiwa labda msanii mwingine asingekuwa Rayvanny, labda tambo zingekuwaje ama mapokeo ingekuwaje?
Tungehama nchi.
Ati?
Tungehama nchi. Hili jambo lingemkuta Diamond, lingemkuta Harmonize, tusingepumua. Tusingepumua na tungetafuta sehemu ya kujificha ni wapi, ili angalau huu upepo upite. Lakini Mungu naye ana makusudi yake. Anamwangalia kabisa, huyu Diamond nikimpa wananchi wa Tanzania watapata shida. Huyu Harmonize nikimpa wananchi wa Tanzania watapata shida. Mitandao itakoma. Kwa anachokifanya Mungu anampa yule asiyekuwa na makelele. Mtu kama vile Rayvanny, Vanny Boy Mnyakyusa anapewa. Tunakuja sasa kama sisi kina Mr. Pimbi tunamwona Rayvanny haongei, tunakuja kumsemea na tunatia sumu juu yake. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Tumezungumza vitu vingi sana baada ya tukio ambalo amelifanya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama. Ameweza kuonesha upendo kwamba msanii wake pendwa ni Rayvanny kutoka Tanzania. Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana. Ningependa mtazamaji unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo ambacho amekifanya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama kuonesha upendo kwa Rayvanny, kwamba Rayvanny ndio msanii wake pendwa kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Comment yako ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.